Your brother's keeper. Asante sana mnenaji wa asubuhi kutuambia kwamba imefikia mahali Mungu akawe ni kama amechoka na sisi. Bwana asifiwe sana. Imefikia mahali hata mitume wakawa ni kama wamechoka na wanadamu, na mahali imefika tukasomewa tukaambiwa, ndio maana maandiko ikasema ya kwamba polepole dadi, ndio maana maandiko ikafika ikasema ya kwamba na kila mtu ile kazi anafanya atie bidii kwa hiyo kazi. Mafundisho asubuhi imekuwa zuri. Ile kazi unafanya tia bidii kwa hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Like now watenda kazi katika madhabahu, nami ninawahimiza kuambia kwamba mjitie bidii pia katika hiyo kazi. Haleluya. Mkielewa ya kwamba katika kila kazi kuna malipo yake. Na kwa hivyo leo ninataka nikupee kazi ingine ambayo kulingana na Kaini inawezekana uko kwa ile kategori ya Kaini, hujui kama ni kazi yako. Bwana asifiwe sana. Lakini nimekuja nikuambie kwamba hiyo ni kazi yako na unafaa kuitenda sawa sawa na vile Mungu alivyopata kukupa. Bwana asifiwe. Ambayo inasema ya kwamba uwe mlinzi wa ndugu yako, uwe mlinzi wa ndugu zako, sio yako, ndugu zako. Bwana asifiwe sana. Rian, am I your brother? Basi ni pako unilinde. Haleluya. To be your brother's keeper. Hiyo ndiyo ile kazi nimekuja tu leo ni kukumbushe ni yako na unafaa kuitekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana usipoitekeleza, sijui unangoja nani aje awe mlinzi wa ndugu zako, na Mungu amekwisha kupatia hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefika hapo Genesis chapter 4 verse 9. Tusomee tafadhali kwa haraka.
Mwanzo sura ni ya 4, mstari ni ule wa 9. Maandiko ya Bwana inasema hivi. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Abel ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Mstari wa 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema, and the Lord said to Kaini, where is Abel your brother? And he said, I don't know. Am I a brother's keeper? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa ufupi, Kaini anajaribu kutueleza ya kwamba ina uwezekano Mungu alimpa kazi na ajui. Bwana asifiwe sana. Ina uwezekano Mungu unaniaminia hii kazi ya uchungaji na sijui. Bwana Yesu asifiwe. Ina uwezekano Mungu ulinipea kazi ya uimbaji na sijui. Bwana asifiwe sana. Hiyo huduma Mungu uliyenipatia sielewi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inafungua mlango ingine inayoniambia ikiwezekana nikipata opportunity nije nikufundishe kuhusu gharama ya Mungu ndani yako. Gharama ya Mungu iliyo ndani yako ni vema kuielewa, lakini leo tutajifundisha kuhusu kuwa brother. Wakati nanena kuhusu ndugu, kuna ndugu wa kike na kuna ndugu wa kiume. Bwana asifiwe sana. Na sio wale walioko hapa kanisani pekee, Hata walioko huko nje ni mandugu zako na ni madada zako, na ni kazi yako kupata kuwalinda, ni kazi yako kuwapata kusimama katika pengo, ni kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko haya ambayo tunasoma leo yaani inatoka wakati mmoja Kaini na Abeli walipata kwenda kumtolea Mungu dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wakati ule wao walipata opportunity ya kuhudhuria ibada mbele za Bwana, na wakawa wanapeana maabudu yao mbele za Bwana, na kupitia yale maabudu ya Abeli ikakubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua, wakati maabudu ya Abeli ilipokubalika, yaani wakati zaka na sadaka ya Abeli ilivyopata kukubalika, maandiko nasema ya kwamba Kaini akaghadhabika, na alipoghadhabika akaona ni vema amuue ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akapata kuyafanya yale, lakini swali pale nyuma inauliza, mstari wa 7, ungetenda mema haungekubalika? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ghadhabu ambayo huwa ndani ya wanadamu haitokei wakati tu tumekosa. Bwana asifiwe sana. Lakini yatokea tu wakati tumekosa kulitekeleza lile jambo lililo jema. Kupitia jambo lililo jema litakupa uwezo, litakupa nguvu, litakupa uwezo wa kukubalika mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hii kukubalika mbele za Bwana ina uwezekano ifanye aliye karibu na wewe, ina uwezekano ifanye rafiki wako aghadhabike. Bwana apewe sifa. Haleluya. Roho nisaidie nisije nikaanza kuhubiri nifundishe. Wakati sadaka, wakati matendo yako yanapokubalika mbele za Bwana, huwa unapata kibali. Haleluya. Lakini hapo sababu sikuwa nimekuja ni kwa ajili ya sadaka, sikuwa ni kwa ajili ya kibali, lakini nimekuja ili kukukumbusha kunayo kazi uliyo nayo lakini hauitendi. Jina la Bwana lipewe sifa. Samueli wa pili sura ni ile ya 11. Kuna kazi ulio nayo lakini hauitendi. Na hisi nikwambie tu hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini ni pako upate kulitenda, ni pako upate kutekeleza lile kazi. Enda mstari tu wa 9 pia. Samueli wa pili sura ya 11 mstari ule wa 9. Kuna ujumbe uko pale. Ujumbe wangu uko mstari wa 14, lakini wacha tusome tu kuanzia wa 9.
Samueli wa pili mstari ni wa 11, sura ni ya 11 mstari ni wa 9.
Aha.
Maandiko ya Bwana inasema, Lakini Uria akalala mlangoni pa nyumba ya mfalme pamoja na watumishi wote wa bwana wake.
Yasemaje? Tafadhali anza mstari wa 8 ndio tusikie nini, kwa nini amelala hapo.
Daudi akamwambia Uria, haya, shuka nyumbani kwako ukanawe miguu yako. Basi Uria akatoka katika nyumba ya mfalme na tunu ya vyakula ikamfuata iliyotoka kwa mfalme. Lakini Uria akalala mlangoni pa nyumba ya mfalme pamoja na watumishi wa bwana wake. Wale hawakushuka nyumbani kwake.
Tumie microphone nyingine hiyo inisaidie.
Amen.
Daudi akamwambia Uria, haya, shuka nyumbani kwako ukanawe miguu yako. Basi Uria akatoka katika nyumba ya mfalme, na tunu ya vyakula ikamfuata iliyotoka kwa mfalme. Mstari wa 9. Lakini Uria akalala mlangoni pa nyumba ya mfalme pamoja na watumishi wote wa bwana wake, wala hakushuka nyumbani kwake. Mstari wa 10.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aha.
Watu walipomwambia Daudi ya kwamba Uria hakushuka nyumbani kwake, Daudi akamwambia Uria, je, hukutoka safarini? Mbona hukushuka nyumbani kwako? Naye Uria akamwambia Daudi, sanduku na Israeli na Yuda wanakaa vipandani na bwana wangu Yoabu na watumishi wa bwana wangu wamepiga kambi waziwazi uwandani, nami niende nyumbani kwangu kula na kunywa na kulala na mke wangu? Uishivyo na kama roho yako iishivyo, mimi sitafanya jambo hili.
Praise be to the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni communication ya Daudi na mtu wa kazi wake huyo anaitwa Uria. Bwana asifiwe sana. Ambaye maandiko inasema kulikuwa na kikosi ambacho ni cha Daudi. Bwana asifiwe sana. Na kikawa kimeenda vita. Bwana asifiwe sana. Ni kwa ajili ya kupigania uhuru wao, ni kwa ajili ya kupigania usalama wao. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokuwa kule vitani, maandiko inasema ya kwamba Daudi akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, na alipoyatenda yale mabaya akataka kuyazuia, yaani akapata kuyafunika. Sikuwa huko, lihimidiwe jina la Bwana. Maandiko inasema akatumana katika Yoabu akamwambia ya kwamba nisaidie na Uria apate kuja nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyo mwanajeshi ninahitaji apate kunitembelea. Lipewe sifa jina la Bwana. Wakati Uria alipofika kwa mfalme, akidhania ya kwamba ni vile mfalme ameangalia vile ni jemedari, ni vile mfalme ameangalia ni mtu wa vita, ni vile mfalme ameona kazi yake iliyo nzuri, akidhania ya kwamba mfalme anataka kumpa siri kuhusu ile vita, akidhania ya kwamba mfalme ako na neno ni kwa ajili ya ile vita. Mfalme akamwambia kwamba ninaomba uende nyumbani kwako upate kula na ukunywe na ulale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kuwa Uria alikuwa shujaa na alikuwa mtu ambaye ako na ule umbrothers keeper ambao tunaongelea leo, ako na ile roho ya kuwalinda ndugu zake, ako na ile roho ya kutaka kuona ya kwamba watu wanakaa vizuri, watu wanaishi vizuri, watu wanakunywa vizuri. Yaani kwa ufupi ni kiongozi aliyo mzuri wa kuangalia watu wa nyumbani ya baba yake. Haleluya. Ni kiongozi ambaye hataki ufisadi katikati yake. Ni kiongozi ambaye hawezi akataka watu waumie akiwepo. Haleluya. Yaani kwa ufupi ni heri nipate kufa huko vitani kuliko niingie kwangu nile na nikunywe na baadaye nipate kupokea ripoti ya kwamba wale waliokuwa wanapiga nchi hii, wale waliokuwa wanapigania uhuru wa watu wangu wamepata kuuawa huko vitani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So Uria akasema ya kwamba mimi hilo haliwezekani. Ni kwa nini? Ako na ile roho ya kuwalinda ndugu zake, ako na ile roho ya kuwalinda watu.
Ako na ile roho ya kuelewa ya kwamba wakati nitakaporudi nyuma nitakuwa nimeruhusu adui apate kuingilia ile nafasi, yaani mahali nilikuwa nasimama, anaweza akapitia pale na kujeruhi bosi wangu Yoabu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Yoabu ndiye alikuwa komanda, yaani ndiye alikuwa mkuu wa hiyo jeshi. Uria akaona sio vyema nimwache komanda akiwa peke yake. Bwana asifiwe sana. Mara ngapi umekubali adui apate nafasi kukupitia ili kufikia huyo wa karibu na wewe? Mara ngapi umetumika ili adui akapata nafasi kuelewa rafiki wako anaendeleaje ili apate kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiulize hiyo swali. Unaweza ukarudisha akili yako nyuma, uangalie maishani mwako ni wapi umewahi kosa, umewahi tenda jambo likafanyika la kuumiza mwenziwe, likafanyika la kuumiza mtu mwingine kwa mahali popote. Sio hapa kanisani pekee, hata huko nje. Niko na hiyo shida ya kwamba sihubiriangi watu wako kanisani pekee, nahubiriangi mpaka wale wako nje. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana nikisema wacha ukahaba, ninajua ya kwamba unaweza kuwa uko hapa kanisani ufanye ukahaba, lakini kuna mtu ananitazama anaweza kuwa anatenda ukahaba. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza kukwambia wacha kuua ndugu zako, lakini uwe sio wewe, kuna mtu anatazama anafanya kitu kama kile. Haleluya. So ndio maana nimekuja na ujumbe huu nikwambie kwamba wewe uko hapa na yule mwingine ako pale. Bwana asifiwe sana. Tuwe na ule upendo wa kuelewa ya kwamba huyu ambaye ako karibu na wewe, inawezekana aongei Kikamba kama wewe, inawezekana aongei Kijaluo kama wewe, aongei Kinandi kama wewe, lakini mtoto wa Mungu ambaye muko kimoja, ya kwamba nyinyi wote ni watoto wa Mungu, ina maana huyo ndiye brother yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao mnafanya kazi na wao, hamuitwi kwa baba mmoja, lakini umeajiriwa na bosi mmoja. Kwa hivyo huyo ni ndugu yako na huyo ni dada yako. Ni vyema mkiwa pale kazini, una make sure katika ile position unasimama, sio ya kuruhusu adui apate nafasi ya kuwatenganisha. Mnafanya kazi kazi moja, mnafanya kazi katika kampuni moja, mko pale ili kuinua ile kampuni, na hiyo kampuni inapoendelea kuinuliwa, hata nyinyi mtainuliwa. Ni kwa maana ni watoto wa ile kampuni, hata kama ni kuajiriwa, mmeajiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote, mahali popote utakaposimama, mtu wa Mungu, ningeomba uelewe ya kwamba Mungu amekuweka pale for the purpose. Hata hapa kanisani, Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ni vile tunajuana muda mrefu, inawezekana vile natembeanga na wewe sana huko nje. Bwana asifiwe. Lakini uelewe ya kwamba wewe uko na kazi yako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo kazi siku moja utakuja kulipwa vile tulihubiriwa. Inawezekana kama mchungaji nikose kuliona, nikose kukuelewa, nikose kukupongeza, nikose kukusema upigiwe makofi, nikose kutenda jambo lolote, lakini elewa ya kwamba hiyo hiyo kazi utakuja kulipwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Yeye alikupa nafasi ya kusimama mahali hapa, anajua ni kwa nini uko hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na usiwahi fika mahali uangalie background yako, yaani uangalie kule umetoka na mahali umesimama, uanze kuangalia ya kwamba angekuwa huyu ni baba yangu, angekuwa huyu ni wa kwetu, angekuwa huyu ni wa wapi, at least ningefanya.
Nao nimekuja nikuambie ya kwamba kuna kazi ya Mungu ambaye amekupatia, ndiyo maana uko hapa. Uwe uko na pesa, uwe hauna pesa, uwe ni mwimbaji, uwe wewe sio mwimbaji, uwe unahubiri, uwe hauhubiri, kuna kazi yako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninahitaji ulinzi wako zaidi, ninahitaji kulindwa na wewe zaidi. Bwana asifiwe sana. The same case to me, ninafaa kuweka ulinzi katika maisha yako, ninafaa kuweka ulinzi hata kwa ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafaa kuweka ulinzi hata kwa watoto wako. Bwana asifiwe. Nafaa kuweka ulinzi wa kazi yako pia. Ni kwa nini nastahili kuwa mlinzi wa ndugu yangu ambaye ni wewe na ule mwingine? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Haleluya. Basi Daudi, mstari wa 12. Basi Daudi akamwambia Uria, "Ngoja hapa leo tena, na kesho nitakucha kwenda zako." Basi Uria akakaa Yerusalemu siku ile na siku ya pili yake. Naye Daudi akamwalika akala akanywa mbele yake, naye akamlevya hata wakati wa jioni, akatoka kwenda kulala kitandani mwake pamoja na watumishi wa bwana wake, lakini hakushuka nyumbani kwake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi anadhania ya kwamba Uria anaweza akalewa asahau na ile vita inaendelea huko ngondeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana watu wengine hapo naonanga ni uongo, sijawahi kubaliana wao. Wanasemanga wanakunywanga pombe ili wasahau na mambo yao. Bwana asifiwe sana, yale inawasumbua. Ni sawa, hiyo ni ya kwako na ni maandiko pia, lakini ukiyasoma uwe makini sana. Ya maandiko inasema tuwapee pombe wanaosumbuliwa na mawazo wao. Dadi, pole pole. Tuwapee pombe walio na mawazo ili yaje yasaulike. Lakini hiyo hiyo tu inasema tuwape pombe wale wanaenda kufa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukikunywa ujue any time wewe unatafuta kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuwa mambo ya pombe. Lakini Uria, licha ya kwamba mfalme ameandaa sherehe, haleluya. Uelewa hapo ndugu yangu, dada yangu, wakati umeenda sherehe zingine kuna kitu kinatafutwa. Bwana asifiwe sana. Sio sherehe zote ambazo umealikwa ambazo ni za utukufu wa mbingu. Haleluya. Lakini ina uwezekano ya kwamba utakapolewa kuna baadhi ya mambo utakayoyatenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati utakapolewa unaweza ukaondoka. Samahani, hiyo chimo nimeifunika zote. Bwana asifiwe sana. Unapolewa, unapokunywa, Bwana asifiwe, jihadhari sana. Unapoitwa sherehe zingine, jihadhari sana. Bwana asifiwe sana. Ina uwezekano kile kinawindwa. Bwana asifiwe. Mimi ndiye ninatafutwa. Haleluya. Na wakati umebuyiwa chakula, Bwana asifiwe, mkiwa pale mnaendelea kukula, mkiwa pale mkiwa mna enjoy. Unajua sasa juu ni lift umepewa, huwezi ukaruhusu mwenye gari aende akiwa kimya na amekupa lift, at least umkeep busy. Lazima ulete tu story story. Bwana asifiwe sana. Na wakati unaanza tule story za kumkeep busy, saa zingine itafika mahali ya kuuliza, "Na ndugu Robert unamuonanga?" Ai.
Naenda kanisani kwake. Ah, kanisa inaendeleaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua alikuwa my son. Nakumbuka sana mkihudumu pamoja na yeye. Aha. Sasa hata kuhubiri kwake naonanga tu dalili zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaongea? Bwana asifiwe sana. Lakini unamwambia ile tatizo, naonanga ako nayo. Anatumatumanga tu message ovyo ovyo. Akikutumia message, Bwana asifiwe sana. Unataka niendelee zaidi hapo? Si utajua mahali mtang'oka. Bwana asifiwe sana. Mahali mtaenda.
Amen.
Baadaye unapata ya kwamba ulikuwa umepewa lift ama ulikuwa umebaiwa chakula, ikapoteza uhai wangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikapoteza nyumba ya ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sherehe zingine ziangalie sana, usije ukahatarisha maisha yako na yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uria akakataa. Amejaribu kuleweshwa at least apate appetite ya vitu zingine, hakuna. Bwana asifiwe sana. Yeye amesimama na ule ukweli ya kwamba siwezi nikaenda kunawa miguu ndugu yangu, yaani bosi yangu, my commander, akiwa katika vita, Yoabu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni heri nilale hapa kwa mfalme, kama ni kufa nife hapa kwa mfalme. Ni kwa nini? Ninajua ya kwamba nitapigiwa simu na Yoabu. Daudi akapatwa na mabaya. Niulizwe, wakati ulitoka hapa kazini na ukaenda huko kwa mfalme, mbona mfalme amepatikana na mabaya? Bwana asifiwe sana. Unajua Uria, haleluya. Kando na hiyo story, unajua alikuwa anaelewa kitu moja. Kabla mfalme akufe, wewe kama soldier wake unafaa kuwa umekufa. Wewe kama mlinzi wake unafaa kuwa umekufa. Na how comes ameniita, aniambie niende nikalale? Si anatafuta vile nitauawa? Maana akijeruhiwa, akipata jeraha, akiguswa na mtu yeyote, Yoabu akipiga simu ataniuliza ulikuwa wapi? You can imagine nikisema nilikuwa nimeenda kulala, bosi alikuwa ameniruhusu. Ni uongo? Bwana asifiwe sana. Na uongee na wale wanalinda. Wanalinda nani? President. Kama unawafikianga kama mimi. Bwana asifiwe sana. Watakwambia hata inaitwa aje hii mpango ya kando ya mfalme, wanajua. Bwana asifiwe sana. Kuku ya nje wanajua. Si unisaidie na jina, wacha kujifanya hujui. Bwana asifiwe sana. Side chick. Hallelujah. Wanajua. Bwana asifiwe. Ni kwa nini hata wakiambiwa endeni mkapumzika, hawawezi? Ukipumzika aumie, utatuambia ameumia ukiwa wapi? Bwana asifiwe sana. Na utatuambia mfalme alikuwa ameturuhusu. Bwana asifiwe sana. Kwanza mmoja alituambia waliteseka sana mfalme mwenye ameretire miaka kama 20 hivi imepita, 30. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba wangeenda waingie mahali, awaambie mnaweza mkakunywa na mkule, na wakimwangalia yuko hapo. Bwana asifiwe sana. Na wata make sure watamtafuta mahali yako. Saa zingine walikuwa Nairobi, wataenda kumpata ako Mombasa. Bwana asifiwe sana. Na ni pao wamwekee ulinzi. Sikuwa nafundisha kuhusu jeshi ya Kenya. Haleluya. Lakini Uria akaelewa ya kwamba nitakapoenda nyumbani kwangu kulala, mfalme anaweza akapatikana jambo mbaya. Na komanda mimi ndiye atauliza, maana alipigiwa simu akaambiwa nitoke huko nikuje huko. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Mstari wa 14. Hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka. Akaupeleka kwa mkono wa Uria. Akaandika katika waraka huo kusema, Muweke Uria mbele ya watu penye vita vikali.
Nimekwambia hapo ndipo ujumbe wangu huko. Bwana asifiwe
Kisha ondokeni, mumwache ili apigwe afe.
Rudia huyo mstari wa 15. Hapo ndipo ujumbe huko.
Akaandika katika waraka huo kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali. Kisha ondokeni, muacheni ili apigwe akafe.
Nani aliye na Biblia ya Kiingereza nisomee tafadhali?
Amen.
Praise be to the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati imefika asubuhi, mfalme akaandika barua. Haleluya. Na ile barua haitumwi na ndege. Angalia, kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu jamaa anatuonyesha sura ya kuwa mwaminifu mbele ya bosi yako. Wangapi hapa? Hey, Bwana asifiwe sana. Naeza wapa barua hapa, pelekea Apostle nani pale Huruma, afike na hiyo barua akiwa hajasoma. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimeandika barua vizuri na nikaikunja vizuri, hata sijaifungia kwa bahasha, nimekupea ikiwa haijafungwa. Bwana asifiwe sana. Nikwambie, mkubwa wangu ako Tasia, naomba umpelekee hii barua. Na wewe ninayekutuma, Bwana asifiwe sana, unajua zile vituko umekuwa ukifanya hapa kanisani. Si lazima uangalie hii barua, inawezekana imeandikwa jina yangu. Ni yale mabaya anatendanga kwa huko kanisa. Ndio sasa nimeambiwa nipelekee bishop. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaifungua unasoma. Lakini maandiko inasema Uria hakuchungulia na ile barua imeandikwa nini. Bwana asifiwe sana. Kuwa mwaminifu. Kwa kuwa mwaminifu utaweza kulinda ndugu yako. Kwa kuwa mwaminifu utaweza kulinda nyumba yangu. Kwa kuwa mwaminifu utalinda kazi yangu. Kwa kuwa mwaminifu utalinda furaha yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha ya ndugu yako, ya dada yako imepotea kwa nini? Hatuko waaminifu. Bwana asifiwe sana. Hatuko waaminifu. Kitu kidogo tu lazima uchunguze. Uchunguzi. Walikuwa wanaongea nini? Kulikuwa kunaongelewa nini? Nini ilikuwa inaendelea? Bwana asifiwe sana. Hii uchunguzi mingi ni ya vile hauko mwaminifu mbele ya watu. Haleluya. Ukiwa mwaminifu mbele ya watu, hautataka kujua watu wanaongea nini kukuhusu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini sababu hauko mwaminifu mbele ya watu, unakaanga tu ukijichuku. Haleluya. Ukitaka kujua ile kikundi inasema nini, yeye Akinyi vile ameingia leo amenyamaza, ni kama kuna mahali nilimkwaza, alisikia stori zangu na nakimbia kwake kumsalimia. Haleluya. Narudi pande ile ingine. Yaani, hauonangi ukiwa safe. Lakini sababu Uria alikuwa mwaminifu, aliona licha ya kwamba, haleluya, hii barua nimepewa, nipeleke mahali inafaa nipeleke hivyo. Mimi ni msafi kabisa. Bwana asifiwe sana. Niko holy kabisa, sina shida. Lakini angalia sasa huyo mstari wa 14. Vile jamaa amekuwa mkamilifu, vile jamaa amekuwa mwaminifu, kutoka kwa mbosi wake mpaka kwa komanda wake. Bwana asifiwe sana. Amekuwa mwaminifu kwao. Lakini mstari wa 15, hapo ndipo tunaumia. And he wrote in the letter saying, "Set Uriah in front line of the hottest battle and retreat." Hallelujah. And retreat. Mweke hapo vita imechacha na muondokee. Hallelujah.
Tukuje kwako, nimekuambia, nataka kuambia kuna kazi umepewa lakini hauifanyangi. Mara ngapi ume retreat kikiumana? Hey, Bwana asifiwe sana. Tuanze hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati mambo yamekuwa mazito, wakati mambo yamekuwa magumu,
mara ngapi umeretreat ukaondokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache kwenda mbali.
Wakati keyboard inachezwa,
haleluya,
unasikia vizuri, huyu dada ana flow na hiyo kasauti.
Mara ngapi umeretreat ukateremsha mic? Kwani unadhania vita ni hiyo tu? Hapana, vita sio huko peke yake. Tuko hapa tunaimba. Bwana asifiwe sana. Tuko hapa tunaimba.
Nahitaji backup. Mimi ni mwimbaji mzuri lakini nahitaji
backup. Na badala ya kuniback kuna backup. Kunaenda aje? Badala ya kuniback mna back. Haleluya.
Nahitaji backup yenu.
Haleluya.
Na nikiwa nahitaji backup jinsi ile, badala ya niipate kutoka kwako. Haleluya. Badala ya nipate support kutoka kwako,
wakati nakuhitaji unaniondokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Are you a brother keeper?
Ama unauliza kama Kaini?
Am I a
sana. Si umejiuliza?
Am I a
Siongee. Bwana asifiwe sana.
Ni vizuri unaelewa ya kwamba wakati unavunja mtu moyo,
haleluya,
hauna tofauti na
naitwa Joabu.
Hauna tofauti na Joabu ambaye amesoma barua imeandikwa vizuri, mweke Uria mahali vita imechacha.
Bwana asifiwe sana. Na uondoke.
Kwa hivyo wakati wowote ambao unaona mtu anahitaji msaada wako,
Yoabu angesoma ile barua. Bwana asifiwe sana. Hata kama sitapeleka mcheneni kwambie Daudi anataka kukuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambie Yoabu, wewe kimbie ujifiche. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusemange ya kwamba alipotelea huko, lakini sio waambie wanajeshi wengine warudi nyuma. Ai. Bwana asifiwe sana.
Yaani umekataa
kumbaka mwimbaji mwenzako, tuko kwa waimbaji, umekataa kumbaka, alafu nafungia wale wengine macho. Sikii vile anaimba mbaya. Fulani anaimbanga mbaya. Kwanza mimi akianza kuimba, afadhali nisiimbe backup, ni mbaka. Mimi naondoanga mic. Bwana asifiwe sana.
Yaani unaona tuko na waimbaji wengi hapa wamepanga laini kutoka huko mpaka pande ile ingine. Tunatafuta vile
ni kama tutaweka ni pati mbili ama waimbe waimbaji mara mbili. Sikuoti mbili. Oh, vikundi mbili. Bwana asifiwe sana.
Tunaangalia ni kama tutaweka ziwe vikundi mbili za waimbaji vile wako wengi, lakini mmoja akianza kuimba.
Siku moja nilikuwa nimetembea mahali mkesha, na nikawa sikuwa na message. Bwana asifiwe sana. Sikuwa na message ya kuhubiri kwa hiyo mkesha, alikuwa nimealikwa nije kama mhubiri. Bwana asifiwe. Lakini nikafika tu nikasema sasa juma saa ya kesha imefika na nimekuwa mbisi pale kazini, wacha niende tu nikaambie yule mtumishi wa Mungu, niruhusu nisalimiana niketi, we utahubiri. Bwana asifiwe.
Lakini nilipofika,
kitu cha kwanza nilielewa hiyo kanisa haina upendo. Bwana asifiwe sana. Kwa nini?
Kama mwimbaji akija mbele,
unasikia ile mic ile ile alikuwa ameshika inatoa sauti.
Akirudi nyuma, yule mwingine
aanze kuongoza, unasikia ile mic iko na sauti. Lakini wakiwa pale hazitoi sauti. Nikaelewa sauti haiko, shida na mixer. Mixer iko sawa, keyboard iko sawa, microphone zimesetiwa vizuri.
Lakini sababu ya ukosefu ya upendo.
Bwana asifiwe sana.
Unaimba anateremsha maiki hapa, serious itachukulia wapi? Ama naanza kukuenjoy. Ai, itachukua sauti kweli? Bwana asifiwe sana. Baadaye utapata nimevunjika moyo. Kuna penye roho alikuwa ananisaidia, sitaimba. Bwana, sitaimba. Itabidi tu sababu jeshi imeondolewa nyuma. Shida sio mimi. Jeshi imeondolewa na nimebakia kwa vita peke yangu. Bwana asifiwe sana. Ni baada ya mkesha, you can imagine tunaomba kutoka saa 3 mpaka saa hakuna neno. Bwana asifiwe sana. Na mimi ndiye naimba, mimi ndiye najibak, mimi ndiye naongoza na maombi. Hai. Ikifika asubuhi nitakuwa nimeisha. Bwana asifiwe sana. Wewe na Joabu hamna tofauti. Bwana asifiwe sana. Wewe sio brother's keeper. Wewe sio your sister keeper. Kama wewe ungekuwa wa kumulinda, hata kama anaimba na sauti. Hey, Bwana asifiwe sana. Ya punda. Utasimama kwa pengo, hiyo sauti yake ikiwa ya punda, iwe ya Bwana Yesu asifiwe sana. Hata si afadhali ya punda kuliko ya ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa mtu vizuri, anainuka. Mr. MCA, Bwana Yesu asifiwe sana. Pale katika industrial ministry. Wakati ninakuja nikueleza ya kwamba niko na kawimbo bana, si unisaidie vile nitapata, anaitwa aje? Producer. Bwana asifiwe sana. Sio kuniangalilia yule ambaye unajua vizuri hata kucheza kwake kwa vyombo itatafutwa Kenya hii ikosekana. Bwana asifiwe sana. Na unaniambia enda kwa fulani atakuchezea mziki. Sasa anapiga kitu, haleluya. Alafu naenda kwa kanisa Sunday, sasa nimetoa kawimbo. Niwekee hapo. Inawekwa haki ya Mungu ikichezwa. Wimbo yenyewe ni mzuri lakini beat yenye imewekwa haziendanishi. Sasa baadaye ile kitu inatokea, sisi tutalaumu mwimbaji ya kwamba hata haendanishi na beat. Lakini wakati nilikuja hapo katika hiyo nini ya uimbaji, Bwana Yesu asifiwe sana, ulipata kuelewa ya kwamba kuna huyu anajua vizuri, kwanza atakutrain. Hakuambie sauti yako inaweza ikaingizwa hivi na sauti yako inaendanishanga na hii tempo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jaribu kwa hii sauti yako, sababu ina flow kwa hii tempo, uingiane na hiyo tempo. Bwana asifiwe sana. Na hiyo itakupea mpaka ya kwamba utakuwa unaiti vizuri, utainuka. Bwana asifiwe sana. Dada ndiye huyu anakuja kwako MCA, badala ya umsaidie, na unajua kuna mambo mengine wala watu huko katika industry una connect na wao. Baadaye dada alikuwa mwimbaji mzuri, tunamuona ako na mimba. Ni ya nani? Ni ya producer. Ai. Bwana asifiwe sana. Dada hivi hivi amezaa na amerudi huko ushago, sababu hata maisha ya Nairobi imemlemea. Alikuwa na huduma nzuri, angehudumia watu, lakini umeua. Wewe na Joabu hamna tofauti. Umesoma barua vizuri, ni ya kuua Uria, na kweli unafanya hivyo. Haleluya. Tumia brother's keeper. Haleluya. Hata kiomoja na tu vijana na wasichana wenzangu. Haleluya. Oh, mimi sio msichana. Bwana asifiwe sana. Wakati mtu anakuja kwako anakueleza hoja zake, usimvunje moyo. Haleluya. Mwambie kama my wife. Nilienda nikamweleza, aniambia wewe tungojee Mungu. Ikiwa ni wewe tutajua. Bwana asifiwe sana. Au niambie mimi wakati wangu wa kuolewa hujafika, wewe enda huko ukatafute wale utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliambia ningojee tu na nikangoja miaka 2. Mary, nilingojea miaka 2. Nikiwa nimewekwa tu parking mahali. Nangojea Mungu. Lakini baadaye Mungu alikuja. Haleluya. Sio kuharibu emotions za mtu. Unamwambia ni kesho, ni nini, ni nini? Hapana.
Bwana asifiwe sana. Mwambie tu direct, ngojee Mungu. Hapo utakuwa kama Joab, unaua motion zake. Anaweza kuwa katika hali ya kungojea Mungu atamuona na mwingine na waende. Hakuwa wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Vijana sio mnaweka wasichana mimba ovyo ovyo. Hapana. Utawavuja moyo. Wataanza kusema wanaume wote ni mbwa. Hapana, zote sio mbwa. Bwana asifiwe sana. Kuna wanaume wengine tuko wazuri. Si niko mzuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua, kuna sasa nilienda kwa dada fulani akaniambia wanaume wote ni mbwa. Sasa kutoka pale nitaanza kuangalia maisha ya mbwa na mimi, yani nachukua hiyo picha, mimi na mbwa hatuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kutoka pale hata nachukia ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naanza kuona kwa wanandoa ni mbali na ni karibu. Ungeniambia tu ni hapo mbele, wewe endelea kutumainia Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini sio hapa kwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. To be your brother's keeper. Wacha kuvunja emotion za watu. Wacha kuvunja watu wengine mioyo. Bwana asifiwe sana. Wacha kuharibia watu wengine maisha yao na kuwafananishia vitu. Unachukua ile ya huko unaleta huko. Bwana asifiwe sana. Leo hii ministry mingi, wahuduma wengi, wachungaji wengi wamesalia ya kwamba hawana uwezo, hawana sauti, ni kwa sababu ya wachungaji wenzio. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua vizuri, amesikia neno kutoka kwa mchungaji mwingine ambaye ako na uadui wake wa kikwako, lakini anakuja kwako anakuambia mfanye kolabo ya chuki. Wewe umewahi kama kuna kolabo ya chuki? Yaani usaidiane kuchukia fulani. Bwana asifiwe. Ulikuwa rafiki yangu, nilikuwa nakuja na kusalimia, tunaongea vizuri. Kuja ukusalimia umenuna. Ni nini? Hata sielewi. Bwana asifiwe sana. Baadaye nakuona mnatembea na poso nani. Bwana asifiwe sana. Najua tu direct hawa. Huyu aliambiwa yale si ya kwangu. Sina uadui, sina ubaya na mtu yeyote. Bwana asifiwe sana. Niko katika shughuli ya kutumikia Mungu, lakini unapanda tu mbegu mbaya. Kwa yule alikuwa my keeper, yule alikuwa mlinzi wangu, ameacha kulinda huduma yangu. Bwana asifiwe sana. Wakati mmoja nikiwa sijatoka, sijaachana na waimbaji, tulikuwa tunaimba kwaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa mwimbaji wa kwaya. Na mama mmoja, Bwana Yesu asifiwe sana, akakuja akaniambia, nilikuwa mwalimu wa Sunday hiyo time, unaweza ukaimba vizuri mwalimu wa Sunday. Ananikujia wakati sawa, alinisaidia lakini sawa tu. Bwana asifiwe sana. Si shule zimefunguliwa, wale wanakwaya wenye walikuwa wanaimba wameenda shule. Bwana asifiwe sana. Sasa ni mimi nimesalia pale juu bado niko primary. Bwana asifiwe. Sasa akaona ni vema ni join choir, at least ni wasupport. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siangalii kuitwa sababu kumekosekana mtu, naangalia hivi. Bwana asifiwe. Wakati aliponiita, nilimwambia mimi kwa kuimba hiyo siwezi. Lakini akaniambia hata ukiongea hapa, ukifundisha Sunday school nasikianga vile unaongea, nasikianga sauti yako iko sawa sana, unaweza ukaimba vizuri. Wakati nilienda kuimba, hey, wacha nikwambie, nilitoa sauti ingine hapo, haiwezi kaapia katika nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ajikaze, uko sawa, ndio hiyo, ndio hiyo. Hebu imba tena, inakuja, ndio hiyo. Bwana asifiwe sana. Mpaka nikaiva. Wakawa sasa bass yenye wanatumia ni yangu peke yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanisaidia na nikawa kitu chema. Ninasemaje? Hata kama huyo ndugu yako, hata kama huyo dada yako ako na udhaifu gani, jaribu vile utamsaidia, uone ya kwamba muencourage, mtie nguvu. Bwana asifiwe sana. Hata kama anaimbanga wimbo mmoja mpaka ibada inaisha, Ama ni DJ kama mimi. Haleluya. Najua mimi within 5 minutes naweza kuimbia nyimbo tano. 5 minutes. Hata tano ni kidogo. 20. 5 minutes. Bwana asifiwe sana. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Na iwe iwe shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika hilo unanitia nguvu kama my mom, Pastor Jacinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ananiambia anasikianga nikiimba vizuri. Na najua nisiimbangi vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini baadaye nikasaidika. Haleluya.
Ninasemaje? Saidia mtu kuwa brother keeper wake kwa uimbaji, kwa huduma yake, i appreciate. Penda kuappreciate wale wengine. Haleluya. Daudi alitumana barua kwa Joabu. Joabu akamuua Uria. Bwana asifiwe sana. Kwa kutotaka kujua undani wa haya maneno.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Maneno ya kuambiwa usiyachukulie hatua. Maneno ya kusikia usiyachukulie hatua. Bwana asifiwe sana. Taka kujua kwa huyu mtu, tembea na yeye, mpime.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji mmoja wakati nilienda nikamweleza kuhusu wito wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ambariki sana. Alipata kunibuyia viti ni 10. 11. Haleluya. Na akaniambia kitu moja nitakuambia ukiwa hapa. Kuna watu watakuja kwa maneno ya kusikia, kuja kuchunguza ni ukweli. Uliambiwa wewe ni mchawi.
Kwa hivyo make sure ule uchawi utakaoenda kufanya,
usiwaulize mmekujia nini. We kama ni kuhubiri Mungu, hubiri Mungu. Lakini wao huko nje wataambiwa kuna mchawi Mathare North. Watakuja. Bwana asifiwe sana. We wacha wakuje for the name of ni mchawi,
lakini ifanye ile kazi yako. Nasemaje? Huduma yako ishughulikie. Kuna watu wazuri na kuna watu wabaya, lakini usiwe mtu wa kuchukua maneno pande ile unayapeleka pande hii. Unataka kujua pande ile wanasema nini, unapeleka pande hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Remain kuwa wewe ndiwe na kile unafanya ndicho sahihi. Bwana asifiwe sana. Maneno ya watu isikufanye uache huduma. Maneno ya watu isikufanye uache ulinzi wako uliotumwa na Mungu ulete hapa. Uko hapa kuwa mlinzi wa hii kanisa. Uko hapa kuwa mlinzi wa haya madhabahu. Bwana asifiwe sana. Sio kulinda pekee. Ukilinda nyumba yako, utalinda nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukilinda maisha yangu, utalinda maisha yako. Ni kwa sababu gani? Nitakuwa nakuona ukiwa mtu wa kuaminika, na sitawahi fika mahali nianze kukushuku ya kwamba unaweza kuwa adui. Bwana asifiwe sana. Nitakuamini, na kwa kuwa waaminifu tutajaza upendo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo inatokana na kuaminiana. Bwana asifiwe sana.
Ninaamini fulani hawezi pita nyuma yangu. Ninaamini fulani hawezi aka withdraw ile jeshi iko nyuma yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani awaambie?
Ngojeeni ile siku anahitaji rent. Mtoke. Najua hapo tu ndio unaweza malizia mchungaji. Nyumba analipa 20,000. Kuna mtime vizuri mwezi imeisha. Bwana asifiwe sana. Nimetoa hii ndio. Kuna time vizuri mchungaji nyumba analipa 20,000. Unahama kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anang'ang'ana hapo kama vile dada yangu alisema, hata niwe siongei na Mungu, sasa naongea, ni mawazo tu ya pesa inatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hakuna upenyo, hata mtu mwingine akikuja alikuwa asaidiki, hawezi saidika. Ni kwa nini? Moyo wangu umeumia bana. Mimi nafikiria kuhusu pesa na yeye ananiambia niombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kumwombea ni shida, sababu kuna Yale yanayonisumbua. Haleluya. Lakini ukiwa brother's keeper, utaniweka vizuri na nitakuwa hiyo siku atakayekuja itamhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu niko na ile uwezo. Roho wa Bwana atakuwa anaweza akaflow. Haleluya. Na kwa hiyo yote tujaze huduma na kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa upendo tutashinda. Kwa upendo tutashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali kuna upendo, hapo Mungu huwa amejaa. Hapo Mungu huwa ametawala. Lakini magombano, vita mingi zimelemea huku pande hii. Bwana asifiwe sana. My brother na hapo nyuma aliniambia nataka kubahatisha kama Mungu ako area. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri na mruhusu tu abahatishe kama Mungu ako area. Akisikia hayuko ni sawa, sina shida. Usije ukaingiwa, ukiangalia Kaini, Bwana asifiwe sana. Shida yake tuliona yeye achunguliki na mambo yake. Ni mimi natoa ile sadaka yenye ni kamilifu. Bwana asifiwe sana. Ninakuhubiria ile kitu Mungu ameniambia nikunenee. Sasa kuna haja gani nianze kukuambia naonyeshwa na sioni? Bwana asifiwe sana. Sikifika wakati wa kuonyeshwa utaonyeshwa mambo yako nitakwambia. Saa hizi nikwambie ile kitu naona inasumbua. Nimekuambia wakati nilienda kwa ile kanisa nikapata waimbaji wanarudisha mic chini. Nilielewa tu ujumbe wa hii kanisa niwahubirie kuhusu upendo. Bwana asifiwe sana. Lakini ole wao hawakunisikia. Bwana asifiwe sana. Lakini na mimi niliwaonya nikawaambia kama hamtapendana haitachukua mwezi mmoja mkiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio furaha yangu kwamba unabii ulitimia lakini hawako hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo pasipo na upendo, wapendwa, kanisa hii hauwezi ukamaliza mwezi mmoja, lakini kwa upendo wako na wewe na wewe, hata sio mwezi, hata sio miaka, ni kutafuta watu wa Kenya mahali tutawaweka. Bwana asifiwe sana. Sababu ya only upendo utafanya unaingia unapona. Sababu mwimbaji akianza kuimba anajua backup wako. Bwana asifiwe sana. Si eti mmeretreat hapo kwa pull back. Kuna Biblia nilikuwa natafuta. Inasema ya kwamba awekwe hapo vita imechacha na warudi nyuma, yaani wa withdraw. Uniambie, Uria sio mtu, alikuwa sio mpiganaji. Alikuwa sawa kwa vita. Juu hata Roho ananisaidia, alisukuma sukuma hiyo jeshi kitambo imumalize. Bwana asifiwe sana. Alikuwa mtu jemedari kwako, majemedari wa kiroho, lakini walimalizwa. Kwa sababu gani? Jeshi ili withdrawiwa. Bwana asifiwe sana. Wale watu wa karibu na yeye, wale watu wa kumuhimiza walitolewa. Bwana asifiwe sana. Wengine walikuwa watu wa kiroho sana, lakini wakachimbiwa, wakachimbiwa. Sikia mtu wa Mungu, kuna ujumbe iko John chapter, ni John, hapana Matthew. Matthew chapter 2 verse 8. Kuna kaujumbe nimekumbuka kana kuanga hapo. Matthew chapter 2 verse 8. Inasemaje?
Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nikamsujudie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You can imagine Herode anatumana. Ujumbe wangu uko pale, na mkiona mtoto mniletee ripoti na mimi niende nikamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anayekuuliza habari yangu anakuambia nataka Hata mimi kuanza kushiriki hiyo kanisa. Haleluya. Nataka kuwa mwabudu huko, naabudu huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii kuabudiwa mingi, hii kutaka kusifiwa mingi, achana nayo, mtu wa Mungu. Hiyo ndio za kumaliza. Ilikuwa imalize Yesu. Herode anasema anataka kumwabudu. Bwana asifiwe sana. Yaani unasikia sijui nani anakuanga hivi, hako sawa, sijui nini, unanisifu sifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo sifa mimi sipendi. Kwanza mimi ukitaka kunikasirisha nisifu mbele ya watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hata mimi nataka kumwabudu. Bwana asifiwe sana. Na watu wengi wanatafuta kuabudiwa, lakini ndizo imefanya wengine wakose kuwa their brother's keeper, kwa kuwa wamefanyika kuwa waabudu ambao ni wa kuabudu wanadamu. Wakati tumekuwa waabudu wa kuabudu wanadamu, tunamkosea Mungu. Tusimame na miguu yetu, masaa imeenda sana. Hiyo ujumbe nitamalizia on Wednesday, tufike mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umeona mmenichokeshea mcheza kinanda mpaka amelala kabisa. Katika mlima huu nakungojea Bwana, katika mlima huu nakungojea Baba, mlima huu nakungojea Bwana, katika mlima huu nakungojea Bwana, katika ibada hii nakungojea Bwana, katika ibada hii nakungojea Bwana. Thank you Jesus. Mtakatifu Israeli, tunakuabudu. Enda mbele za Bwana ukamwambie Mungu ni asante. Mshukuru tu Mungu ni kwa ajili ya wakati, mshukuru Mungu ni kwa ajili ya neno lake ambalo limepata.